Yesu apakwa mafuta Bethania. Fungua semi. Maria akatwaa ratli moja ya manukato yenye thamani sana, mkato ndiyo nadri safi, mkato akampaka Yesu miguu, mkato akaifuta kwa nywele zake, nukta mkato. Hata nyumba nzima ikajaa harufu ya manukato. Funga semi nukta. Wanawake wa Jesus Only walimpaka mafuta kichwani kuwa mfalme wa Yuda, ndani ya mabano Israel, nukta. Wanawake wa Jesus Only walimpaka mafuta miguuni pake kuonyesha kuwa ni mhubiri wa habari njema, nukta. Fungua semi. Roho wa Bwana yu juu yangu, mkato, kwa maana amenipaka mafuta niwahubirie maskini habari njema, nukta. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa, mkato, vipofu kuona tena, mkato, kuwaletea wafungwa uhuru, funga semi nukta. Wahubirije, mkato, wasipopelekwa? Kiulizo. Kama ilivyoandikwa, nukta mkato, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Mshangao. Injili ni harufu njema. Injili ni harufu njema. Wanawake wa Injili walioshindania Injili, nukta mkato. Fungua semi. Naam, mkato, nataka na wewe pia, mkato, mjoli wa kweli, mkato, uwasaidie wanawake hao, nukta mkato, kwa maana walishindania Injili pamoja nami, mkato, na Clement naye, mkato, na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, mkato, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima, funga semi nukta. Wanawake wa Jesus ni injili ya ufunguo wa uzima, nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Bethania anapakwa mafuta.
Amina.
Mwanamke malaya
Amina.
alimkimbilia Yesu akimkimbilia.
Amina.
Ni hatari
Amina.
na mtu mwasi unasali naye kanisa moja,
Amina.
uponyaji unakimbia,
Amina.
baraka zinakimbia.
Amina.
Ndio maana hata mitume
Amina.
Yuda alipoasi, upako wa Yesu ulififia.
Amina.
Ilibidi Mungu amtoe.
Amina.
Harufu zikanukia.
Amina.
Injili ni harufu,
Amina.
na injili inaletwa na wanawake.
Amina.